Loitoktok, Kajiado Kusini.
Kamati ya kitaifa kuhusu malalamishi ya mazingira imetoa makataa ya wiki 2 kwa kampuni zinazotupa taka katika majaa ambayo si halali kuondoa taka hizo mara moja. Wakiongea huko Mombasa baada ya ziara katika maeneo ya Mikindani, Jomvu na Kiziwi huko Mvita, afisa mkuu mtendaji Mary Njogu amesema kuwa maeneo mengi yanatupwa takataka hasa katika makazi na kampuni, hali ambayo inahatarisha maisha ya wananchi.
Medical waste, which of course poses serious health hazards to the citizens around the area. Yes, and we had conversations with the county director who undertook to take remedial actions within 2 weeks. Yes, and so far I think we are on course to rectify the issue.
Perhaps we could have sanctuaries for birds, and this would take quite a number of players. For example, KWS, KFS, county government, and the national government, and the citizens. If they came together, reasoned together, they talked and agreed on the best way possible to take care of these birds, because they are part and parcel of the environment and we cannot do away with them.
Na katika kaunti ya Wajir, wakazi